Ina maana alichoongea Ana kumbe kina ukweli. Rose hanitaki tena. Lakini mbona yeye haniambii? Basi sawa. Labda nisikuharibie mood. Wakati mwingine. Sawa?
Haya, sawa.
Au Ana ameshamjaza ujinga Rose? Maana yuko serious sana na jambo lake. Da. Wacha tuone.
Chemichemi ya upendo, kulishwa, kudekezwa, furaha, vyote umenipa wewe. Ha, ha. Umenipunguza mwendo, umeniponya majeraha, tabibu wangu ni wewe. Ha, ha. Ningekujua toka mwanzo, moyo singeupa mawazo, nilowapa nafasi mwanzo, wakaisha kunipa mawazo. Ningekujua toka mwanzo, moyo singeupa mawazo, nilowapa nafasi mwanzo.
Dadana vipi? Mbona kama mlinzi sasa?
Nnecha bwana. Kwani mpaka uniite dada? Ukiniita jina langu nashinda wewe.
Hasa utaratibu mbadilika lini? Mbona mimi siku zote nakuita dada humu ndani?
Kwani wewe kuna ugumu gani ukiniita jina langu?
Sawa, basi naomba nipishe mimi niingie ndani.
Uende ndani?
Ndiyo, ndani.
Huwezi kwenda ndani mpaka unipe majibu yangu.
Dadana, nipishe niingie ndani.
Mimi nimekwambia usiniite dada.
Ah, sawa basi. Fungua mlango tukaongelee ndani, maanake hatuwezi kuongelea hapa nje hivi, watu watajua labda tuna ugomvi au vipi.
Hayo ndo maneno. Haya. Twende sasa. Unaenda? Tuongee kwanza. Haya, nipe majibu yangu sasa.
Ana, labda nikukumbushe kitu au nikwambie kitu cha muhimu sana. Huwezi ukamtreat mwanaume kama unavyotaka wewe. Mwanaume haendeshwi na hisia. Mwanaume anafanya maamuzi. Kwa hiyo unavyotaka kunipeleka kama unavyotaka wewe, huoni kama mimi nitakuona ni mwanamke wa ajabu sana? Hata kama ni upendo ndo utumie nguvu. Okay, sawa, unanipenda. Kwa nini unashindwa kuwa mwanamke yule ambaye anaweza kunyenyekea, kupoa? Hii ni kwa faida yako tu. Alafu nikwambie kitu. Uliniambia Rose amesema hanitaki tena. Na kwenye moyo wangu mimi kiti cha kumweka mtu mwanamke kilikuwa kimoja tu. Kwa hiyo Rose alipoondoka, aliondoka nacho. Hakuna sehemu nyingine ya kumweka mwanamke mwingine. Na kitu kingine, jifunze kunyenyekea, jifunze kuwa na adabu. Vinginevyo hutakuja kumpata mwanaume unayemtaka kwa staili hiyo. Mwanaume anavyoheshimiwa, anavyonyenyekewa, taratibu ndani yake upendo unaanza kujengeka. Hatuvutiwagi tu na sura nzuri, hatuvutiwagi tu na urembo, hatuvutiwi tu eti na mwanamke mwenye shepu. Kuna kitu cha zaidi ambacho mwanaume huwaga anakihitaji kwa mwanamke. Kwa hiyo jirekebishe, jitengeneze, vinginevyo utakuja kumkosa wa ndoto zako.
Haya basi nisamehe. Nipe majibu yangu sasa.
Ana, bado unarudia makosa. Huwezi ukanipeleka kama unavyotaka. Mimi ni mtu mzima. Nina haki ya kuamua. Moyo wangu una maamuzi, sio kwa nguvu hivyo. Utakuwa umenielewa.
Nnecha, si nimekuambia naomba unisamehe. We. Sasa hapa kuna kitu nimekiwaza. Hapa najua Nnecha hatoboi. Yaani hapa hatoboi.
Uyeye, my love, kipenzi cha moyo wangu. I love, nakupenda kwa kumaanisha. I love, naomba usije niacha mipeke I love, mwenzio nishakuzoea. I love, nivumilie kwenye shida na raha.
Karibu.
Lizika na mimi utulie.
Karibu.
Asante. Vipi, kwema?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Mimi niko vizuri, niambie.
Na mbona kama una wasiwasi?
Lazima niwe na wasiwasi. Unajua wakati ninaingia getini nimekuta mlango upo wazi. Sasa nilisahau kwamba nilikupa na funguo ya hapa. Kwa hiyo nilipofika nimekuona wewe ndo natulia. Ni hivi unavyoona natulia, sio wasiwasi.
Unajua nilikaa nyumbani nikaona niko mpweke. Kama nije hapa, nafika tena hapa haupo. Nasema nalala hapa kwa kusubiri.
Sasa vipi nisingerudi au ningechelewa sana?
Ningekusubiri tu, ningerudi.
Okay. Sawa.
Alafu mimi naomba nikuulize swali.
Okay.
Samani, wewe na Ana hapa mnaishi?
Mimi na Ana tunaishi vizuri tu, hatuna tofauti yoyote. Vipi kwani? Kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo. Nimekuuliza tu. Labda haujawahi kumtongoza?
Eh?
Haujawahi kumtongoza?
Unajua Ana ni mwenyeji wangu hapa. Alafu tunaheshimiana sana. Sasa kufanya hivyo nakuwa kama namvunjia heshima hivi.
Vizuri, nimefurahi kusikia hivyo. Unajua kwa nini nimekuuliza? Nimekuuliza tu, nilikuwa nataka kujua. Pengine anaweza akawa ni mke mwenzangu afu mimi sijui.
Hapana bana. Ondoa shaka.
Alafu mbona Ana siku hizi amebadilika sana?
Kabadilika kivipi?
Yaani Ana sio yule niliyomzoea mwanzo. Nimekuja ilikuwa lini sikumbuki siku. Yaani Ana nilivyomuona, yaani sio yule niliyomzoea. Yaani Ana siku hizi amekuwa yaani ananichukia, hanipendi kama zamani. Maana nikawa na wasiwasi, ndio maana nikamuuliza wewe. Labda haujawahi kumtongoza.
Hapana, kiukweli sijawahi. Labda nikuombe kitu. Mimi naomba uniamini, unisikilize na usimsikilize mtu mwingine tofauti na mimi. Kwa hiyo sisi tuko sawa, na kama kuna jambo lolote labda ni yeye.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Haya. Pole, lakini umekaa mwenyewe hapa muda mrefu umeboeka.
Asante.
Vipi, kuna lingine labda?
Hapana, mimi sina lingine. Ilikuwa ni hilo tu.
Sawa. Hata hivyo mimi sikuja kwa ajili ya kukaa sana hapa. Kwa hiyo nilirudi tu mara moja, kuna vitu nilikuja kuchukua, natoka tena, lakini sio mbaya kama utasubiri, sitakawia.
Na mimi naona sasa muda wa kwenda nyumbani umefika.
Basi sawa. Nadhani kwamba nikirudi nitakujulisha alafu uje.
Sawa. Hamna shida.
Nakuja na wewe. Tutaniharibia geti. Mungu wangu. Wewe Bikitulo.
We, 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 we.
Nini?
Funga geti, funga geti, funga geti, we.
Kwani kuna nini?
Funga, funga, funga geti.
Kwani pokea. Kwani kuna nini Bikitulo? Mbona umenishitua?
Mimi nakwambia hapa nimekuja moja kimoja. Kwanza ndani ni wapi? Ndani ni huku.
Twende twende twende.
Wapi ndani?
Sasa wewe Bikitulo, kwani kuna nini? Twende sasa.
Sitaki, ngoja nipumzike hapa.
Haya basi kaa. Kaa hapo.
Hii dada.
Bikitulo, yaani umenishtua.
Nakwambia hapa hadi mambio ya pigo ya meza moyo. Hadi mambio ya pigo ya meza moyo.
Haya basi kaa upumzike uniambie.
Nila.
Bikitulo.
Nakwambia kama unavyoona nimekuja na kajashagasi hapa. Roho moja kimoja nimekuja na kajashagasi jumla. Sirudi kwangu, sitaki.
Sasa Bikitulo, basi niambie umekutana na nini huko nyumbani?
We, we, we. Nilitoka nyumbani naenda mtoni kupyata maji.
Ehe.
Narudi hivi. Nimeona viatu wanaingia kwenye nyumbani yangu, viatu, viatu. Sitaki, siendi tena pale. Nimeona hapa kimbilio langu la pekee ni kwa Ana. Kumeswa we kuweza.
Hapana rafiki yangu.
Kumeswa na viatu we kuweza.
Ah, siwezi rafiki yangu. Basi kaa chini upumzike.
Ndio maana nimeona kwamba bora tu nije moja kimoja ya hapa. Sitaki nyumbani, sirudi tena. Nimeshahama.
Lakini Bikitulo, ni sawa umekuja, lakini maisha nayoishi hapa nyumbani mimi chumba kimoja tu hiki na chenyewe ni kidogo.
Ehe. Ewe.
Dani, vipi?
Bwana safi kabisa.
Bila shaka naona mguu wa kutoka.
Huu mguu ulikuwa ni wako tu.
He? Yaani kama tuliongea, ujue nimetoka home nikasema ngoja nimuwahi Dani. Kwa sababu mimi simu yangu toka jana imezima chaji, alafu pale nyumbani pana changamoto kidogo ya umeme, kwa hiyo nikawa nimepita sehemu sasa hivi kuiacha. Nikasema nikuwahi kwanza, alafu twende kwa bosi.
Umechelewa kidogo tu kwa sababu mimi mwenyewe saizi hapa nimetoka kwa bosi na nilikuwa nakupigia simu muda mrefu sana. Baada ya kuona sikupati nikasema saizi ngoja nifunge mlango ili nije huko huko nyumbani.
Ehe, bosi anasemaje?
Kwa hiyo we umeona kwamba mimi naweza nikakaa vyumba viwili? Kamwili kanyaga kimboa mbao hapa, afu nafikiri kwamba nikae kwenye nyumba viwili. Wapi? Tunakaa tunabanana hata kama hapatoshi.
Bikitulo, ni sawa lakini mwenzio maisha hapa nani, sina godoro, yani nalala tu natandika tu mikeka.
Hakuna cha rogodo, hakuna cha rogodo. Tunalala hapa hapo. Kwanza nimekuja na mifuko ya kutandika hapo. Nitalala hata kwenye chini. Sina shida.
Haya Bikitulo, mimi mwenyewe hapa hata usingefika, nilikuwa nawaza ili nije kwako.
Sasa ungekuja mapema ungemeswa na viatu. Bora nimekuja mi kwanza.
Nilikuwa nitaka nije kwako nisaidie kitu kimoja.
Yaani mimi nataka msaada. Nawe tena unataka msaada. Haya, msaada gani?
Bikitulo, Mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Nina kijana nakaa naye hapa lakini mimi nampenda lakini yeye hanitaki. Naomba unisaidie.
Kaka, mbona hiyo inaeleweka? Sheria ni moja. Penda pale unapopendwa, penda pale unapopendwa. Hiyo mbona iko basi, inaoleweka kabisa, inaoleweka. Mtu hakutaki, achana naye, achana naye.
Bosi hana neno na ameweza kutoa hela yote.
Basi hilo ndo jambo jema.
Sema shida iliyopo, alikuwa hana cash. Ameweza kunirushia kwenye simu na nilivyotoka kule kwa bosi nikasema labda ngoja niende M-Pesa pale nitoe ili nitakapokuja hapa tu nije tufunge mahesabu. Sasa kibaya zaidi tunako M-Pesa hawana cash, wanayo tu float. Kwa hiyo na mimi nikasema sio mbaya, ngoja nije tu kwako tuone tunafanyaje, kama vipi nikurushie na wewe kwenye simu ili ukatoe kwa wakati mwingine.
Ya, umefanya vizuri sana kujiongeza, kutaka kunifuata, maana yake ungefanya maamuzi ya kunitumia ilikuwa changamoto. Ile namba ambayo mara nyingi tunawasiliana kidogo ina changamoto kwenye masuala ya M-Pesa. Kwa hiyo ungetuma pengine ungenitengenezea kama msiba. Si unajua tena rafiki yangu.
Ni kweli bwana.
Na kibaya zaidi kwamba sikuisajili mimi, kuna mtu alinisajilia. Sasa inaonekana kuna changamoto kidogo haikukamilishwa usajili. Sasa ila nikupongeze pia kwa kuwa mwaminifu, maana pesa ilikuwa ni nyingi. Angekuwa mtu mwingine hapa tayari angekuwa ameshaanza kusherehekea masaa ya mbele, ameshatoka.
Ni kweli hapo.
Sasa nipe simu yako nikuandikie namba ambayo inabidi sasa unitumie ili tumalize.
Aha.
Yaani wewe Bikitulo umeamua kuniimbia hadi wimbo kabisa mimi mwenzio kweli.
Sasa nisiimbe? Mbona kwamba mwimbaji ameshaimba kwamba penda unapopendwa, sio unalazimisha.
Sasa Bikitulo, nimekwambia hivi kwa kuwa we ni mzee wa zamani, ili unisaidie haya mambo. We, yani nyinyi zamani mlikuwa mnafanya fanya vipi mpaka unampata mtu unayempenda?
Kwanza mi sijui hata nikusaidiaje, maana mi nilifyatwa. Mi nilifyekwa mrembo hivi kwamba nisingefuatwa. Ndio maana ufuatwi, sio mrembo. Sio.
Bikitulo. Kwa hiyo hapo unanitukana unafanyaje?
Nakwambia ukweli, kwani hapo mtu akisema mbele yako si anakwambia au anakutukana? Oh.
Tuachane nayo. Sasa Bikitulo, utanisaidia vipi mwenzio? Naomba yaani mimi nimejaribu kila aina ya mbinu. Yaani huyu mkaka yani hataki hata kunisikia.
Sasa umebuni mbuni zote umeshindwa, basi acha, mbona unalazimisha?
Yaani Bikitulo, ni sawa, lakini we najua ni mzee wa zamani, umeishi miaka mingi hapa, yaani unajua vitu vingi vingi vingi, lakini Bikitulo naomba unisaidie kadawa tu, yaani ili nimchanganye kaka au wa kwangu.
Sasa we kwamba unaonesha mimi ni mchawi maana yake?
Hapana Bikitulo.
Sasa mambo ya dawa na uzee wa zamani vinaingilianaje?
Bikitulo, naomba tu msaada unisaidie.
Kaka, yaani we ada umesha ni mkoma ndi mimi ni mchawi.
Hapana Bikitulo.
Tayari.
Hapana, tusiende huko Bikitulo. Yaani naomba tu msaada.
Kama unanifukuza kwenye nyumbani yako sema.
Bikitulo, mimi sikufukuzi.
Hey.
Lakini naomba tu msaada wako rafiki yangu, naomba nielewe.
Nye, yaani tu kulazimisha lazimisha mambo. Hata sio mstaarabu wewe mtoto. Ndo unataka umpate huyo mkaka.
Rafiki yangu, yaani nataka nimpate mkaka. Yaani ananitesa, ananiumiza, yaani sijui nifanye nini.
Sasa hata kama umebuni mbuni zote zimeshindikana, sasa unafikiri dawa itaweza?
Bikitulo, we ni mzee wa zamani. Najua hiyo itakuwa safi kabisa. Inawezekana.
Yaani katoto una roho mbaya wewe. Ka nye. Hija. Kwanza saizi nimechoka. Tutaongea kesho.
Sawa Bikitulo, ili mradi tu nisaidie.
Tutaongea kesho, beba mzigo twende ndani.
Lakini utanisaidia?
Nimesema tutaongea kesho, mbona unalazimisha?
Basi twende ndani.
Kwenye hiyo namba uhakika tuma humo. Mimi nikienda kuiwasha simu nitaipata.
Aha, ni
Ya humo mimi unanitumia.
Basi sawa, ngoja nikutumie kabisa sasa hivi ili utatoa kwa wakati wako.
Sasa kwa sababu mwenzangu umeshakamilisha jambo, hakijaharibika kitu. Basi acha mimi niendelee na mizunguko yangu nikuache.
Sababu mimi mwenyewe nimefunga mlango hivi na nilipanga kuondoka. Basi haina budi tuongozane.
Kwa hiyo ndo haina shida, lakini mimi nashukuru sana ndugu yangu. Wenzetu.
Yeba. Neba. Yaani unakabilisia mgeni nje kama tuna ugomvi.
Ikitulu, haya karibu.
Wa, yeba. Haya twende ndani. Mahali penye unalinganapo papo kama bafuni.
Yaani rafiki yangu kwa kusema mtu unaweza.
sasa Nisikuseme.
Haya ingia basi.